Nataka kuongea na watu wa Kenya, tena nataka kuongea na watu wa Jeevanjee.
Haya, si ushaongea? Eh, wacha huyu aongee sasa.
Kitu mzuri ni double chance.
Wewe senior. Senior, senior.
Kitu mzuri ni double chance.
Nakupatia chance uongee hapa. Nakupatia chance hapa. Hata wewe umeshaongea.
Double chance ilikuwa ya Ruto, double chance ilikuwa ya Raila.
I'm giving you a chance kuongea hapa.
Na Ruto alipata president, Raila hakupata. But Raila ni brother ya Ruto. Hiyo ni nylon. Bado na support Ruto, bado naendelea kusupport Ruto. Naongea na sauti ya Kibra, na mimi ni Jaluo original, original kabisa. Tena I'm the chairman of Kibra Supershine. Usicheze kama naongea, naongea kama leader. Iko mchezo Kenya, mchezo mingi sana, but naona kama Ruto ameonyesha mbaya sana. Mchezo mingi iko hapa Kenya. Ruto kaa gangari kabisa. President Ruto kaa gangari mbaya sana. Kwa hivyo watu wa media lazima, hata watu wa media lazima usikize mimi kabisa, kimakini kabisa kama naongea, because miaka mingi kama hata mimi wenyewe nataka power, nataka power.
Kuongea time.
Hey, hata mimi nataka power.
Ah, huwezi kuwa.
Hata kama sometimes uko na boma yako na bibi yako juu sana kuliko wewe, you are useless kabisa.
Hata wewe mwenyewe utakuwa.
Lazima ukae na power kama wanaume ndani ya nyumba, ndani ya boma lazima ukuwa na power. Kwa hivyo hata kama Oburu anataka power, Oburu ako sawa,
Wewe tumeamua hekla wote wapange line.
Oburu ako sawa.
Hata wewe utaongea hapa.
Na watu wanasema tu Oburu anataka power. Yes, power ndio is very important, is very important. Kwa hivyo watu wa Jeevanjee, mimi kama chairman Kibra Supershine na support government mpaka 2027. Na hiyo porojo ya Sifuna every day every time kuzunguza tu Kenya as a whole ni bure bure, I'm telling you ni bure. Sifuna lazima ukumbuke wakati ya Ababu Namwamba, ukumbuke wakati ya Ababu Namwamba, mambo ya Ababu Namwamba ilienda mpaka akaenda tu hivyo hivyo. Saa hii umeanza Sifuna, utarudi zero sometime, I'm telling you, utarudi zero. Na mimi naongea na wewe, utarudi zero. Lazima heshimu party leader Oburu Odinga. Siku moja niliuliza hata watu wa media hapa, sometime kama wewe ni chairman na uko na secretary yako na secretary yako ikose kukuja kwa meeting almost 6 meetings, watu wa nini wa group ama members watareact aje? Hata members wenyewe watareact aje kwa hiyo secretary? Watatolewa. Oburu akose tu kukuja kwa meeting ya Sifuna akose tu kukuja kwa meeting ya Oburu, 6 meetings, Oburu atareact aje? Atatolewa. Inakuwa hivyo because sitaki kuongea mingi. Sifuna amekukaranga venyewe, sauri yako. Asanteni sana.